Naam, karibu kwenye Mizizi ya Habari. Langu jina ni Faith Anyula, mtangazaji katika lugha ishara akiwa ni Moses Gitonga. Washukiwa watatu katika shambulizi la kigaidi katika hoteli ya Dusit hii leo wameweza kuachiliwa huru kwa ukosefu wa ushahidi madhubuti. Huku hayo yakijiri, kesi dhidi ya watu 46 washukiwa wa kundi la MRC ikikosa kung'oa nanga hii leo katika mahakama yaliyoko Mombasa.
Katika mahakama kule Nyeri, Abdul Kibiringi, James Mwai Mwangi na Habiba Gedi Hunsur waliotiwa mbaroni kwa tuhuma za kuwasiliana na baadhi ya watu waliotekeleza shambulio la Dusit wameachiliwa huru baada ya kitengo cha kukabiliana na ugaidi kukosa kuwahusisha na kitendo hicho. Watatu hao walitiwa mbaroni katika mtaa wa mabanda ya Majengo na mtaa wa Kangemi siku ya Ijumaa na wamekuwa korokoroni toka Jumatatu. Kwingineko, kesi dhidi ya washukiwa 46 wanaodhaniwa kuwa wanachama wa kundi la Mombasa Republican Council almaarufu MRC ilikosa kuendelea baada ya polisi kukosa kutoa ushahidi wa kutosha, kando na kuwapa washtakiwa taarifa ya ushahidi kwa mara ya tatu mfululizo. Hakimu Henry Nyakwemba alisema kuwa washtakiwa hawakujua ni madai yepi yanawakabili, huku akionya upande wa mashtaka kupanga kesi yao vilivyo, sivyo itabidi yawaachilie washtakiwa hao. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 6 mwezi Machi mwaka huu wa 2019.